Serikali ya awamu ya tano imejipanga kufanya kazi. Imejipanga kufanya kazi kwa ajili ya Watanzania, hasa Watanzania wanyonge. Taifa hili ni tajiri. Nchi ya Tanzania inastahili kuwa a donor country. We have everything. Tunaweza kitu chochote. Ni bahati mbaya mipango yetu tumekuwa tukiikosea, na tunapokosea hatuchukui hatua, na hasa sisi wanasiasa kwa kuogopa kulinda masilahi ya siasa. Bahati nzuri sasa nchi imeshikwa na mtu ambaye sio mwanasiasa. Nataka twende, kwa sababu hata mimi nilipokuwa chuoni nilikuwa nawachukia kweli wanasiasa. Waongo waongo we, wanayoyazungumza hawayatekelezi. Na ndio maana nataka nchi hii iende. Ndugu zangu, kila mahali kuna matatizo. Taarifa za leo tulizotolewa nazo hapa leo ni ushahidi wa kuonyesha kwamba tulikuwa na matatizo. Nchi unapokuwa na wafanyakazi hewa 19,706, unakuwa na watumishi ambao hawana qualification, wana vyeti feki 9,900 na kitu, ujue hapo tuna matatizo. Lakini kila ukigusa, kila wizara, kila sekta kuna matatizo. Bandarini kule tumekuwa tukipoteza mapato ya ajabu. Tulipoanza kuchukua hatua, wakaanza kulalamika, mizigo imepungua. Mizigo iache ipungue, hata hii meli hii moja, lakini ilipe kodi. Nimetembelea pale juzi, nimekuta palikuwa na meli 30 zinakosa hata mahali pa kupaki. Imebidi sasa tuwe contractor wa kuanza kupanua na kuchimba ile bandari upya. Zaidi ya bilioni 350 zitatumika. Kwa hiyo meli zitakuja tu. Makusanyo yetu nataka niwaeleze kwa sababu ninyi ni wasomi. Collection kwa mwaka, kwa mwezi zilikuwa bilioni 80 hadi bilioni 800 hadi bilioni 850. Wakati unalipa mishahara bilioni 700. Kwa hiyo unabakiwa bilioni 100 kwa ajili ya development project na wote. Utaiendesha nchi? Huku kuna mishahara hewa, kuna watumishi hewa. Unawalipa mishahara bilioni 700, collection bilioni 850. Sasa hivi average ni bilioni trilioni 1.3. Lakini hatujafanikiwa sana. Bado kuna maeneo mengi ambayo fedha tunaibiwa. Kwenye makampuni ya simu haya yanafanya transactions nyingi, lakini hela haziingii serikalini. Dawa yao tunaitengeneza, baada ya muda mfupi itakamilika. Nataka niwaeleze kwa sababu taifa hili ni lenu, na mimi nina wajibu wa kuwaeleza ukweli hapa leo. Kutokana na collection hizo na hatua ambazo tumeanza kuzichukua, ndio maana tumeweza kuanza kujenga reli ya standard gauge kwa fedha zetu.
Katika Afrika kama utahesabu nchi tatu au nne ambazo zinajenga reli ambazo zitakuwa na reli cross country ya standard gauge inayotumia umeme, kwa sababu reli nyingi zinatumia umeme mjini mjini. Uitoe reli treni kutoka Dar es Salaam mpaka Mwanza kwa spidi ya 160 kwenye uzito wa axle load ya tani 38, unaweza ukahesabu ukapata labda nchi mbili au tatu. Lakini tumeamua tuanze kama Wajerumani walianza walipokuwa wanatutawala, kwa nini tusijenge sasa hivi wakati tumejitawala? Kwa hiyo contractor yupo site na tumeshatangaza pia na section ya kuja mpaka Dodoma, ili kusudi siku nyingine mwanachuo hapo unaweza ukaamua ukapanda treni yako haraka ukaenda ukamsalimu rafiki yako aliyeko L3, na wa Mabibo naye akaja hapa kuja kumsalimu rafiki yake aliyeko chuo cha tuna inabeba mizigo mizito tofauti na reli katika dunia hii. Lakini kutokana na kutengeneza mapato ya sisi wenyewe katika kujenga mioyo ya kujitegemea, waheshimiwa wabunge ni mashahidi, tumeweza kutenga fedha za development project 40% ya budget kutoka kwenye hayo mazoea tuliyokuwa nayo ya kutenga budget ya 26% kwa ajili ya development. Hiyo tumeweza kupata fedha za kununua ndege 6 kwa mpigo. Ndege mbili zimeshakuja, nyingine itakuja mwezi wa 7, nyingine zinaanza kuja mwaka kesho. Mpaka ndege ile kubwa ya 787 Dreamliner yenye kubeba watu 262 nayo itakuja na inatengenezwa. Tumejitahidi kuanza kutoa elimu bure ili kusaidia familia hizi maskini na za Watanzania wengi ambao walikuwa wanashindwa kwenda shuleni. Kila mwezi tunatenga bilioni 18.7 na tukahakikisha hizi fedha zinaenda moja kwa moja kwa walimu, kwa sababu zingepitia kwa mkuu wa mkoa naye angezimezea, akaja mkuu wa wilaya naye akazimezea, akaja mkurugenzi, zingefika kule zimepungua. Kwa hiyo walimu wakuu wa shule za msingi na sekondari wote wana akaunti maalum ili kusudi tuweze kumonita vizuri. Of course, baada ya kutenga hizo fedha matatizo madogo madogo yamejitokeza, lakini in a positive way, kwa sababu wote ya wanafunzi walioingia darasa la kwanza wameongezeka kutoka mwaka jana wale milioni 1 wakafika 1,996,000, almost twice. Sekondari wakaongezeka kwa asilimia 26. Pakawa upungufu wa madawati. Changamoto hizi tumezikabili, lakini pakawa changamoto nyingine ya walimu ambao hawakuwa waaminifu wakasajili wanafunzi hewa zaidi ya 65,000. Hiyo Tanzania. Changamoto hii nayo tumeimaliza, lakini lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba swala la elimu tunalipa kipaumbele. Kwenye vyuo vikuu tumeongeza idadi ya wanafunzi pia wanaopata mikopo pamoja na fedha.
Katika bajeti ya mwaka huu kuna bilioni 483 ambazo zimeweza kutoa mikopo kwa wanafunzi 124,711 kutoka wanafunzi waliokuwa 98,320 wa mwaka jana. Tunafanya hivi katika kuhakikisha kwamba nchi inakwenda mbele. Tumeamua kuifanya Tanzania iwe ya viwanda. Huwezi ukazungumzia juu ya kuajiri wakati huna viwanda. Na washukuru waheshimiwa wabunge wamepitisha huu mpango wa Tanzania kuifanya kuwa ya viwanda wa mwaka 2016-17 hadi 2021. Mpango unaenda vizuri. Watu wameanza kuelewa. Viwanda vimeanza kujengwa. Kwa mkoa wa Pwani tu viwanda vipya ambavyo vimejengwa ni 83 na vidogo vidogo sasa vimefika 223. Wamejenga mpaka kiwanda kikubwa cha chuma, wamejenga mpaka kiwanda kikubwa cha ceramics ambacho kinatengeneza tiles 800,000 kwa siku. Tunaenda. Unapokuwa na viwanda, maana yake umecreate ajira kwa wasomi na wasiosoma. Tunafanya hivi ili kuhakikisha nchi yetu tunaijenga kiuchumi. Katika masuala ya kilimo tumeamua pia kuangalia upya masuala ya makodi ambayo mengi yamekuwa yakitolewa. Kwenye zao la kahawa kwa mfano limekuwa na kodi zaidi ya 20. Kwenye korosho, pamba na kadhalika. Hatua hizi tulizochukua zimeanza kuleta matunda mazuri. Mfano mzuri kwa ndugu zetu wa Mtwara, Lindi, Pwani, wameona bei ya korosho ilivyoweza kupanda juu ukilinganisha na miaka ya nyuma. Hata bei ya pamba haikuyumba sana. Tunaendelea kuchukua hatua hizi ili Watanzania wengi waweze kufaidika. Kwa hiyo ndugu zangu wanachuo, hatua nyingi tunazojaribu kuzichukua si za kumkomoa mtu. Tunataka tutoke mahali tufike mahali. Tumezungumza mno, tumezungumza mno, tumelalamika mno, kila mmoja analalamika. Tunataka tuipeleke Tanzania mahali fulani, na ndiyo maana tunaomba sana sapoti yenu, sapoti ya Watanzania wote, sapoti ya makabila yote, sapoti ya vyama vyote, sapoti ya dini zote, ili tuitengeneze Tanzania yetu. Na ndiyo maana tumekuwa tukisisitiza sana swala la amani, kwa sababu panapokosa amani maana yake mambo mengine yatakwama. Tunajaribu kufanya yale ambayo yataleta impact kwa wananchi. Miradi ya maji, juzi mmesikia tumesaini mikataba ya bilioni zaidi ya 500 kule Tabora zote, Dar es Salaam na maeneo mengine. Miradi ya umeme tunajaribu kuziba mianya. Kuna maeneo mengi ambayo bado hatujayagusa na tunaibiwa kweli. Kwenye maeneo ya madini tunaibiwa mno sana sana sana. Kwenye utalii kule tunaibiwa. Mimi nimekuwa serikalini miaka 20, siwezi nikazungumza kitu cha kubuni, ninajua.
Mengi ambayo tukiziba mianya yake nchi yetu itakwenda mbele, na ndiyo maana nazungumza kwamba this country inaweza ikawa a donor country, ili sisi viongozi tukimaliza unafiki wetu, sisi viongozi tukaacha kujipendelea wenyewe, sisi viongozi tukaacha uongo wetu. Ninasema sisi viongozi kwa sababu sisi viongozi ndio root cause wa problem tulizonazo, sio ninyi wanafunzi. Sisi viongozi, nasema sisi viongozi, we are the root cause of everything. Na ndiyo maana ninawaomba viongozi wenzangu katika awamu ya tano tubadilike. Kila mmoja katika eneo lake afanye yanayotakiwa kufanya. Haya ya watumishi hewa na wanafunzi na vyeti hewa yalitakiwa yamsubiri tu mpaka Waziri Kairuki na Profesa Ndalichako aje. Hawakuwepo mawaziri siku za nyuma, wao hawakuwaona, waliwaona sio hewa bali ni kitu. Ni lazima tuzungumze ukweli. Hatuko hapa kulaumu waliopita, lakini tukumbuke angalau dhambi walizozifanya. Ili kusudi tuliopo tujirekebishe. Tusipozijua hizo dhambi hatuwezi tukajirekebisha sisi tuliopo. Tutaendelea na mkumbo huo huo. Watumishi hewa 19,000, hapakuwa na waziri wa utumishi. Vyeti hewa, hawakuwepo mawaziri, hapakuwepo makatibu wakuu, hawakuwepo wakurugenzi.